Na familia yangu ipo. Kwa hiyo hata hao watoto wanapomaliza elimu ya msingi wapeni na sisi wakatutumikie huko Rukwa. Elimu sasa hivi ni bure. Mheshimiwa Rais ameshatoa elimu, ameshatoa pesa nyingi za kutosha. Hawa watoto hakuna mchango wowote kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunashindwa nini? Sisi kazi yetu ni kununua uniform tu na madaftari. Kwa hiyo niwaombe wazazi, wale pale ni madiwani wajao, wabunge wajao, walimu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tujipange vizuri, hakuna kufungana. Na ule utaratibu wetu wa pwani wa kusema mtoto asiende kufaulu kwa miaka ijayo utakuwepo, tutamwacha hapa duniani anahangaika. Mpe elimu, mpe mwanga bora, mpe ili aweze kudumu maisha ya baadaye. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tuna changamoto ya kuchangia chakula shuleni. Simeona darasa la tatu wametuongelea Kiingereza, hata sisi wazazi tumeinama. Sasa tuwape, tuchangie chakula shuleni ili watoto wetu waweze kusoma kwa bidii. Hiki hiki kidogo tunachokipata pelekeni shule, wanywe uji, watasoma mpaka usiku, mpaka saa 2. Umeme tayari umeshafika. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tuchangie upande wa chakula.
Kwa wananchi kwa kujitolea walileta hapa na kwa ajili ya kufanya jambo hili maendeleo, hususan elimu yetu iende mbele. Nani kama mheshimiwa mbunge? Mimi binafsi niseme tu, akina mama na akina baba tumeloa sana. Huyu mgeni tukimkusudia amefika, je, au ametuuzi? Mkishangilia basi naye anajisikia hamasa. Sisi tumekuja hapa kwake kumshukuru, na yeye inawezekana akatushukuru kwa upande mwingine. Asanteni sana. Mimi nikuombeni zaidi. Huyu mheshimiwa mbunge haonei hapa Kiongoroni. Mimi hususan ndani ya kata ya Kiongoroni nimepokea milioni 60, naanza kujenga tarehe 1 jengo Pongwe kwa ajili ya madarasa matatu. Yaja nyumba za walimu. Huyu mheshimiwa mbunge ndo kazi anayofanya. Tukienda hapo Roma, barabara bilioni 250. Jamani, nani kama mbunge? Leo tumekaa hapa, mheshimiwa mbunge kafika, ndio anaotupangusa macho. Leo tunaona mbele. Karibuni muone tutakuwa tunasafiri kwa dakika moja tu. Hana wanafanya hayo mheshimiwa mbunge, nasi kwenye halmashauri tuko bega kwa bega kumuunga mkono ili mambo yaende. Mimi sina zaidi sana. Umeme kama ulivyoahidi, mimi nimepokea majengo 50 hapa ndani ya mitaa. Kwa awamu ya kwanza ilibakia kitongoji kimoja na maeneo mengine kujazia, lakini kwa utaratibu wa TANESCO wamenielekeza vizuri. Matarajio yangu kwa mheshimiwa mbunge wa kila siku tuko bega kwa bega, naamini tutafanikisha kijiji cha Kiongoroni na Jaja, umeme utakuwa puka puka. Mimi niseme tu, sina mengi zaidi. Hapa mgeni rasmi nikaja ataletewa risala, mimi nisipekue sana hiyo risala. Elimu msingi wilaya.
Kaolewa na Mdengereko. Huyo Mdengereko aliyomoa naye vile ni diwani kule katika kata ya Mwambao. Tulipeleka madarasa karibu matano. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Wamakonde oye! Wamakonde safi! Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu ameendelea kuyafanya mambo makubwa. Walimu nyinyi wote ni mashahidi, mnajua. Kwa mara ya kwanza historia inakwenda kuandikwa katika jimbo la Kibiti. Tumepewa fedha na ujenzi wa VETA umeshaanza katika kata ya Bungu. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo mimi niwaombe watoto zangu, someni. Maeneo ya kuweza kuendeleza elimu yenu yapo. Tuna VETA inajengwa pale, mtakwenda mtasoma kama mkupata bahati ya kwenda form 5 na form 6. Mmeelewa? Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya mambo mengine makubwa na mazuri. Ametupa fedha nyingi sana. Hapa kwenu tayari mmeshapokea fedha takriban shilingi milioni 120 zimekuja katika awamu tofauti, na juzi tu mmepewa fedha hapa shilingi milioni 60. Lakini nataka niwaambie matunda mnayoyaona hayo ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona leo mna madarasa. Na mimi nakuwa na kiburi cha kuambia kwamba tunakwenda kutatua kero hizi kwa sababu nyinyi hamkufanya kosa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.